Kuna binti anaitwa Nisha. Alinifuata nyumbani baada ya kumkuta Halima akiwa na hali mbaya sana. Alinielezea ikabidi twende mpaka alipo. Na baada ya kumkuta Halima, kiukweli hali yake ilikuwa sio nzuri. Halima aliomba tumlete kwa Ntandu. Na baada ya kumfikisha tulimweleza kila kitu Ntandu. Na ndipo Ntandu aliondoka kwa hasira sana. Kabla Ntandu kuondoka, aliomba asiondoke mtu yeyote kwa ajili ya kumwangalia Halima. Lakini baada ya muda mchache kupita, alikuja kijana akidai Ntandu amepata matatizo. Ibidi nichukue jukumu la kwenda kumwangalia. Ni kweli tulimkuta hali yake haiko vizuri. Kwa ilibidi tumbebe na kumleta tena hapa. Tulipofika Nisha sikumkuta. Nilipofika nyumbani nimkuta Nisha analia. Nilipojaribu kumuuliza hakutoa majibu yoyote.
Hakutoa majibu yoyote? Unaweza kunikutanisha na huyo binti?
Ndio, inawezekana.
Naomba nipeleke basi.
Nimekuja kusikiliza wito wako.
Nashukuru Mamkunga kwa kuweza kufika. Nilikuwa na maswali machache nahitaji kukuuliza juu ya kifo cha mke wangu. Unaweza kuniambia unafahamu nini kuhusu kifo cha mke wangu? Ilikuwaje mpaka Dashi akajinyonga na mtoto? Na wakati hayo yote yanatokea, nyinyi mlikuwa wapi?
Kuhusu kifo cha mkeo, kwa kweli hata mimi kinanipa utata sana. Kwa sababu kwa siku ile mimi nilikuwa nimetoka. Pale nyumbani alibaki Kibangule. Na yeye kumbe baadaye alikuwa ameondoka. Nilivyorudi nyumbani nimekuta mtoto amefariki. Ndipo Kibangule akaniambia twende tukamtafute mama.
Unaweza kuniambia mara ya mwisho kukaa na Dashi kuzungumza naye alikuambia maneno gani?
Hakuna maneno yote aliyoniambia. Ila kilichokuwa kinamsumbua zaidi kuhusu Mwandola kumhitaji mtoto.
Mamkunga, wewe unahisi kifo cha Dashi hofu tu juu ya Mwandola au kuna kitu kingine?
Kwa kweli hata mimi siwezi kujibu chochote kuhusu kifo chake, kwa sababu hata mimi kimenipa utata sana.
Na ni nani ambaye aliyewaambia nyinyi kuwa Dashi amejinyonga porini?
Kibangule ndiye aliyeniambia kwamba twende tukamwangalie porini. Ndipo tukaongozana tukamkuta huko.
Baada ya hapo mkachukua maamuzi gani?
Baada ya hapo Kibangule alikuwa ameniagiza niende kwa Ntandu.
Na Ntandu alichukua maamuzi gani baada ya kumwambia?
Nilipofika kwa Ntandu aliniambia anajua kila kitu kilichotokea, ila nisikuambie wewe kwa kuwa ulikuwa safarini.
Ina maana Ntandu anajua juu ya kifo cha mke wangu?
Na imani itakuwa anajua kwa sababu anasema kwamba anajua kila kitu.
Mamkunga, acha mimi nikushukuru kwa kunipatia muda wako. Acha nikutakia wakati mwema.
Sawa Mapombe, ila kuna taarifa nyingine nimeisikia kuwa Lumaina amekufa, na inavyosemekana amekutwa kanyongwa.
Lumaina amejinyonga?
Kwa nini?
Inavyosemekana Kibangule alienda kwa waganga wa bahari ili Lumaina arudishwe nyumbani, kwa kuwa Tofa alisema kwamba asimkute nyumbani.
Je, Halima alishirikishwa?
Sifahamu chochote.
Mamkunga, naona kuna vita kubwa inataka kuzaliwa. Mimi naamini waganga wa bahari hawawezi kulifumbia macho jambo hili. Tofa ana kazi ya ziada sana, anatakiwa afanye kitu juu ya hili.
Vois plus de salut, l'espérance d'un jour meilleur a disparu.
Hakika una nguvu za ajabu. Ukiacha nguvu za kurithishwa mkoba, Mwenyezi Mungu amekubariki nguvu ndani yako. Sisikii maumivu yote ya kichwa.
Hii hali hata mimi huwa inanishangaza kwa sababu imeanza toka mjini. Nilikuwa na uwezo wa kuwatibia watu hata bila kujua dawa yoyote. Nilikuwa na uwezo wa kuchuma majani yoyote yale namtibia mtu. Sasa sijajua kwamba ni maono ambayo nilikuwa naoneshwa au ni vile tu Mungu amenijalia kuwa hivyo.
Unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amekupatia zawadi kubwa sana.
Asante sana. Kuna kitu nakiwaza, tukiachana na haya yote, nawaza sana kuhusu hii vita ya mbele. Nawaza sana kupambana. Kwenye maisha yangu sijawahi kufikiria kuna kupigana kwa ajili ya watu wengine. Nilijua tu kuna kupambana na maisha, lakini kupambana kwa kutumia nguvu.
Mume wangu, nilikuwa na ushauri kama hutojali.
Shauri gani?
Nilikuwa naomba uachane na hii vita kwa sababu sio kitu kizuri. Najua vita haijawahi kuisha hivi hivi pasipo kumwagika damu. Mimi sipendi kuona mikono yako ikimwaga damu za watu, lakini kuna kitu nakihofia.
Kivipi?
Jiandae kwa ajili ya hiyo vita. Mkombozi akikombolewa, mume wako atakufa.
Mke wangu. Mke wangu.
Hii vita ni kubwa sana endapo ukiamua kuiruhusu. Vava anakuandama sana mpaka umenikuta katika hali hii. Mimi nilikutana na Vava na alijaribu kutoa maneno ya kashfa sana kwako, na akadai kwamba anahitaji moyo wako ili upeleke kwa Mube. Hapo sikuweza kuvumilia kumsikiliza, ndipo nilipoamua kurudisha mashambulizi, lakini alinipiga na kupoteza fahamu. Kwa hiyo mimi nikushauri tu kitu, naomba umtafute Vava akukutanishe na mama yako, kisha muongee, uwashawishi waweze kurudi mjini, alafu akupatie fimbo ya Mube. Hiyo ndio njia pekee ya kuepuka vita, la sivyo kijiji chako kitateketea.
Nakuelewa tena sana tu. Lakini kuna jambo nataka nikuulize pia. Unahusika na kifo cha Lumaina?
Lumaina kafa?
Kivipi?
Wanakijiji wote wanakuhisi wewe unahusika. Lumaina amekutwa amenyongwa. Kwa hiyo watu wote wanahisi wewe ndio umehusika kwenye hili.
Mimi nilipotoka nyumbani nilimwacha Lumaina hapa. Natoka hapo sikupata ufahamu mpaka dakika hii nakuja kuamka. Wewe ndio mtu wa kwanza kwenye macho yangu. Sasa
We Lucy, we Kibelenge, umefuata nini huko kijijini eh? Kimekuleta nini hasa?
Mama, mbona umevaa mavazi ya ajabu na unakaa porini huku? Umekumbwa na maswaibu gani mama yangu? Usitake kuniambia maneno nayoyasikia ni kweli.
Mwanangu, ni stori ndefu, stori ndefu kabisa. Mimi namtafuta mwanangu. Sasa Vava akaniambia tuje huko kijijini, nifunge buti, nikaze mkanda. Mimi nikavifanya vyote, nikafika hapa. Tulivyofika hapa, cha ajabu naanza kuua watu, yani nafanya mambo ya ajabu mpaka kijijini hapa wananiona mimi ni mzimu, tena mzimu kabisa unetisha. Kwa hiyo sasa wanakijiji wameandamana, wakiniona tu wataniua, na ndio maana niko huku porini.
Pole sana mama. Mimi Tofa najua ni wapi alipo.
Ha?
Hey, twende nikupeleke.
Hapana, hapana mwanangu, nimeshakuambia kwamba mimi wanakijiji wananitafuta. Sasa nikionekana huko si wataniua? Wewe nenda tu ukamwambie kwamba mimi niko hapa, nitakuwepo hapa hapa porini, nitawaona mtakapokuja.
Sawa mama, ngoja nikakuitie.
Sawa mwanangu.
Sasa mimi nafikiri itakuwa vyema sana kama nitaishia hapa, lakini yote ulionieleza nimekuelewa vizuri sana, ila nafikiri hapa kuna tatizo kidogo. Bila shaka utakuwa unafahamu kwamba mama yako ndiye aliyeshika fimbo ya Mube na mama yako anashirikiana na Vava. Kwa hiyo ukitaka hii vita iwe baridi au iishe kwa amani, basi mimi nafikiri ungekaa na mama yako ukaongea naye na umshawishi aweze kukabidhi ile fimbo. La sivyo, sidhani kama hii vita itaisha kwa amani.
Mimi nimekuelewa ipasavyo, na kuhusu swala la mama yangu nimelisikia sana, kwa yeye ndiyo aliyekuwa anawapa watu maradhi, lakini pia Vava anawatibia. Nitajitahidi kadri niwezavyo niweze kuzungumza naye ili anielewe, kwa sababu sisi wanadamu kumwaga mwaga ovyo damu sio jambo jema. Kama linawezekana kuisha kistaarabu, basi tulimalize, au kama kuna ugomvi ambao haueleweki inabidi uishe, tuishi kwa amani. Kwa hiyo mimi nitakaa na mama, akinikabidhi hiyo fimbo, basi naamini mambo yote yatakaa sawa.
Mimi nafikiri itakuwa vyema sana kama utafanya hivyo, lakini pia nikutakia safari njema, ila kamsalimie sana dada Halima, lakini usisahau kumpatia pole kwa matatizo yote aliyomkuta.
Sawa kaka, nashukuru sana, lakini msinichoke.
Shukrani, karibu sana bwana.
Mwakyoma, kwa sasa unaponiona kichwa changu kiko sawa kabisa. Nimekuwa mtu mwenye mawazo sana, nashindwa kupambanua mambo wala kufikiri kwa kina, kwa Sababu ya kifo cha mke wangu. Nakuwa namuwaza sana mke wangu, maana hata nikilala usingizi hauji kabisa, nakuwa na usingizi wa mang'amng'amu, hata sijui nifanye nini. Kuna kitu nahisi mke wangu hakujinyonga mwenyewe, kuna mtu nyuma ya hili. Sasa nahitaji kumjua huyo mtu ni nani na kwa nini amefanya hivi. Je, wewe unaweza kuniambia unafahamu nini juu ya kifo cha mke wangu?
Mapombe, kwanza pole sana. Na hata mimi nilipopata taarifa kuwa shemeji amefariki niliumia sana, ila nilipogundua kuwa amekufa kwa kujinyonga ikabidi nifanye uchunguzi. Nilipofuatilia nilihisi ni Mwandola. Nilipoanza kufuatilia kwa umakini zaidi nikagundua Mwandola hahusiki katika hili, na nahisi haya mambo yanatokea humu ndani, waganga kwa waganga mtakuwa mnasalitiana.
Inawezekana eh? Sasa atakuwa ni nani na kwa nini anafanya hivi? Ana lengo gani? Na anafanya hivi kwa lengo gani? Kama umesema Mwandola hahusiki katika hili, basi kuna mtu mwingine. Ila mimi nikuombe kitu kimoja. Naomba kuanzia sasa usije ukamzuru Mwandola. Kuwa naye karibu na umwekee ulinzi, na naomba uanze kufanyia uchunguzi nani yupo nyuma ya hili na ana lengo gani, kwa sababu kama ameweza kumuua mke wangu na mtoto wangu, basi hata mimi niko hatarini. Wanaweza kuniua muda wote ule. Kabla hajafanya hivyo, naomba tuweze kuwagundua ni kina nani wanafanya hivyo.
Kwani ulivyokuwa safarini, nani ulikuwa unawasiliana naye mara kwa mara?
Sauda, vipi? Kuna kitu nahisi?
Hapana.
Nimesikia Lumaina amefariki na kifo chake cha kunyongwa. Unahusika katika hili?
Hapana.
Naomba usije ukafanya mauaji tena. Mwakyoma, nikwambie jambo moja. Umeamua kuwa msafi na kumrudia muumba wako. Achana na uuaji, achana na ukatili. Jiangalie mwenyewe, jilinde mwenyewe. Sawa, kuwa makini.
Ndugu yangu, huu ujio ulikuwa wa kuja nyumbani kwako. Kuna kitu nakihitaji. Nimesikia wewe unashirikiana na Vava. Kwa hiyo unajua tunahitaji tumalize hii vita kwa amani bila ugomvi wowote. Sasa wewe ni mganga na ni mtabibu ambaye umefunzwa vizuri. Najua kwenda kwa Vava ni hofu tu ya maisha. Ila mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Nilikuwa nakuomba unipe mwangaza na nijue naanzia wapi ili niweze kukabili hili swala.
Mwangaza upi unaotaka?
Nataka kufahamu nianze na nani kuzungumza naye ili niweze kukabiliana na hili swala.
Bwana Tofa, mimi nimekuelewa sana. Mimi mwenyewe naitaka sana amani. Na ndio maana hivi, yani hivi vita vinavyoendelea mimi nachukiza sana. Yaani vinaniumiza katika hichi kijiji. Ila ili ufanikiwe hii vita, fimbo anayo mama yako. Na huyo bwana Vava yenyewe unamfikiria wewe, yeye mwenyewe ana hofu na huyo mama yako. Hichi kinatuumiza sana kichwa. Kama unaweza wewe kukaa na mama yako akupe fimbo, mbona hii vita umeishaimaliza? Tena umeishaimaliza sana.
Sawa, asante, nimekuelewa.
Hamna shida.
Sawa kaka.
Mtukufu, aliyekuwa anasubiriwa kwa muda mrefu tayari ameshafika.
Akwada, nilikuwa na shauku ya hili. Ngoja sasa uione kazi. Na bado hawajasema.
Najua utakuwa unajiuliza juu ya ujio wangu hapa nyumbani kwako. Natumai mke wako anaendelea vizuri, maanake nimepata taarifa zake. Ujio wangu hapa nyumbani kwako nimeagizwa na mama yako. Mama yako amekuwa mtu wa kujificha huko vichakani, anaogopa kujitokeza mbele ya hadhara kwa sababu anajua alichokifanya. Nikuombe kitu Tofa, mama yako anakutafuta sana. Hebu twende ukaonane na mama yako, ana mengi ya kuzungumza na wewe. Tofa, yule ni mama yako, japokuwa hajakuzaa, lakini amekulea toka ukiwa mdogo. Na kuomba twende ukamsikilize.
Nilikataa kabisa kushirikiana na waganga wa Rupunga, lakini kaka yeye alilazimisha. Mara ya kwanza walitaka kumchumbia Rumaina, wakamrudisha. Mara ya pili Halima akaja kutaka kumuolea Tofa, nilizuia, lakini kaka yeye akalazimisha nipokee ile posa. Nikapokea. Angalia leo madhara ambayo tunakutana nayo. Shangazi yangu kipenzi amekufa, tena sio kufa tu, kwa kunyongwa. Hii vita ni mbichi, na wao ndio ambao wameanza. Mimi nitahakikisha nalimaliza.
Mama, mimi sioni kama kuna haja ya vita hapo. Tunachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kujitenga nao tu, tukae nao mbali. Lakini ukisema mambo ya vita hayana faida yoyote.
Hapana, haiwezekani tuwe warahisi kiasi hicho. Lazima tupambane nao. Mafunzo niliyokupa si bado unayo? Ndio muda wa kuyatumia sasa.
Mimi sioni kama kuna faida ya vita, ila kama umeamua hivyo ni sawa.
Mwanangu, kuna muda lazima uwe na roho ngumu ili uweze kufanikiwa kupambana na maadui zako. Si unaona kakaangu amelegeza legeza, angalia mwanaye amenyongwa. Lazima nipambane nao. Nitaanza na Ntando, nitamuua. Atafata Nibra, lakini pia Halima, na sitoishia hapo. Nitamsubiri huyo Tofa ambaye wanamtegemea wao. Nitahakikisha nammaliza pia. Kwa hili siwezi kukaa kimya, ila ngoja kwanza tuzike. Tukishamaliza kuzika, nitaingia kwenye vita hiyo.
Sasa hizi kaka,
Salama. Safari ya wapi?
kuna sehemu naelekea. Huyu binti Tulikuwa naye mjini, kwa hiyo yupo hapa muda mrefu kidogo. Sasa amekutana na mamangu, lakini mama amesema ana shida ya kuonana na mimi. Cha kwanza anaogopa kuonekana kwa watu kwa sababu inasemekana Vava alikuwa anamtumia vibaya. Yeye ndo aliyekuwa anawapa watu magonjwa alafu Vava anawatibia. Kwa hiyo hicho kitu anaogopa akionekana kwa watu watamuua. Sasa amemtuma huyu ili mimi niweze kuzungumza naye, na kama nilivyokuambia, mimi nahitaji hii vita iishe kwa amani. Sihitaji ugomvi wowote ule. Yaani natamani tuwaeleweshe watu kwa kutumia kauli na sio vita. Kaka Mapombe,
Ni kweli unachokisema, hata mimi nimeyasikia hayo kuwa mama yako alikuwa anawatia watu ugonjwa kisha Vava anawatibia, na huu ulikuwa ni mchezo tu wanaocheza ili kuweza kukupata wewe. Kuwa makini, jilinde mwenyewe.
mimi nakuelewa sana kaka, na ndio maana siku zote huwa nafuata kauli zako. Pia najifunza vitu vingi kupitia wewe, kwa hiyo sitokuangusha katika hili. Hii vita natamani iishe ikiwa vita baridi, isiwe moto. Kuwa na uwana bila sababu sio jambo la msingi.
Umesema huyu binti anaitwa nani?
Huyu binti anaitwa Rusi. Ni binti ambaye alikuwa kipenzi sana cha mama huko mjini, na wakati mwingine mama alikuwa anatamani nimuoe huyu, lakini pia alikuja hapa kijijini moja kwa moja alifikia nyumbani kwako. Shida yake kubwa ilikuwa kuonana na Mwandola, kwa sababu huyu binti amezulumiwa mali na Mwandola. Alikuwa na nyumba huko mjini, Mwandola akashawishi ikauzwa, afu Mwandola akakimbia na pesa. Kwa hiyo alipofika alifikia nyumbani kwako.
Binti, ulikuja nyumbani kwangu na ukasema una shida, ila naamini mpaka sasa shida yako itakuwa imeisha.
Ndiyo,
Baada ya mke wangu kusikia uchungu, nini kiliendelea?
baada ya mke wako kupata uchungu, nilitaka tumpeleke hospitali, lakini akawa amekataa katu katu, akataka apelekwe kwa mkunga.
Hizo ndio mila na tamaduni zetu. Asili yetu sisi si kwenda hospitali, ila mtu akiwa katika hali kama ile hupelekwa kwa mkunga. Mlikuwa watu wangapi kipindi mnamsimamia mke wangu mpaka anajifungua mtoto?
Pale tulikuwa watu watatu, mimi, baba fulani hivi mganga ana nywele nywele nyingi hivi, na huyo mkunga.
Kibangule,
Nahisi ndo huyo huyo.
baada ya mke wangu kujifungua, kipi ulikiona kinachoendelea kwa Kibangule?
Alikuwa ni mtu ambaye yuko bize sana na simu, anaenda mara anarudi. Kwa hiyo sikuelewa chochote baada ya hapo.
Asante Tofa, niwatakie safari njema.
Basi asante sana kaka, nikutakie wakati mwema nawe pia.
Sauda, umenikosea sana. Haiwezekani mimi nahangaika kwa sababu yenu nyinyi, lakini wewe ndio wa kwanza kuiharibu familia yangu. Mimi nimetoka hapa, nimempeleka kaka yako ili aweze kurudishiwa nguvu zake na aweze kukomboa kijiji chetu, lakini wewe haujali kabisa. Unazidi kunitia machungu na kunipigia simu mke wangu amefariki. Kwa nini?
Haya baba, umemaliza eh? Mapombe, yaani kuniona nipo kimya usizani mimi ni mjinga au kadhani ni mpumbavu, bali nipo kimya kumsikiliza mpumbavu anavyoeleza upumbavu wake.
Alafu ukiona upumbavu umezidi, lazima umjibu mpumbavu. Nikuulize kitu. Hivi kuna siku tulikaa kikao na wewe kwenye ukoo wetu au kwenye familia yetu kukuambia uende na kakangu kamsaidie?
Hapana.
Sasa basi, huo upumbavu wako na hicho kiherehere chako ndicho uende ukakiulize, kwa nini kilikutuma ukaacha mambo yako ukaenda kufuatilia mambo yasiyokuhusu, ukaacha familia yako inateketea. Upo, lakini sio kuniuliza mimi maswali ya kipumbavu.
Vizuri sana. Labda nikuulize swali moja. Sauda, kwa nini umemuua mke wangu?
Mapombe, mimi nimemuua mke wako? Wewe una akili? Napata wapi nguvu za kumuua mke wako?
Uliowaambia wasiniambie, wameniambia nisikwambie. Waganga wameniambia kuwa wewe ndiye uliomuua mke wangu na wamekushuhudia kwa macho yao. Pia hata Kibangule amethibitisha juu ya hili kuwa wewe unahusika na kifo cha mke wangu.
Mama! He, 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 he. Jamani, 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 kuna watu wanataka Mapombe, mimi siwezi kumuua mke wako. Yaani huyo Kibangule huyo ndio kamuua mke wako. He, anataka kuleta balaa. Mimi Kibangule, Kibangule. He.
Asante kwa taarifa. Nilitaka nithibitishe ni nani alihusika na kifo cha mke wangu. Kwa kuwa umeniambia ni Kibangule, Sauda, asante sana.
Mimi hata sijui chochote. Nilikuwa tu najaribu kujitetea. Nimesema Kibangule?
Aha. Unahisi Kibangule anakusingizia eh? Na kwa nini umemuua Rumaina?
Wewe hivi umepata na wazimu eh? Ni mwa Rumaina? Jamani, Rumaina si wifi yangu mimi. Tena Halima kwa kiherehere chake kaenda kamua binti watu kamweka ndani, hata kakangu hajaja. Napata wapi nguvu za kumuoa mtu ambaye ameolewa kwa sababu ya kakangu? We. Siwezi kumuoa Rumaina. Na unatambua fika Rumaina ni binti ambaye alikuwa nakimpenda. Nawezaje? Napataje nguvu? Alafu kakwambia nani? Eh? Kwa sababu wewe ndio kwanza umekuja. Haya mambo yote umeyapata wapi wewe?
Kibangule ameniambia.
Mama. Kwa hiyo Kibangule nimejua. Kwa hiyo Kibangule mzigo wake wote anataka kunitulia mimi. Mapombe, na kuambia ukweli, hata kakaangu nitaenda kumwambia Kibangule ndio kamuua mke wako. Na Kibangule ndio chanzo cha haya yote. Kibangule.
Sawa. Sasa basi, usichokijua, waganga nao wanataka kukuua kwa sababu wewe umehusika na vifo vya watu.
Unasemaje? Hapana, hapana. Mimi naona kwa sababu gani jamani? Nakosa gani mimi hapa jamani? Hiki kijiji cha kwetu na wazee wetu walituacha hapa. Tukae kwenye hiki kijiji tuwasaidie watu. Kosa letu nini jamani? Au kosa langu mimi nini? Mapombe, najua kila kitu na ushahidi wote ninao. Nilikuwa tu naogopa kusema. Najua kila kitu na hata kakangu nitaenda kumwambia. Kila kitu najua. Msiniue. Ongea nao tu, mimi najua kila kitu.
Sawa, mimi nitakusaidia, ila ili nikusaidie, naomba niambie ukweli. Kibangule nani ipo nyuma yake, na kwa nini anafanya hivi, na anataka nini? Anafanya hivi kwa lengo gani?
Kwa nini mimi nimekwambia Kibangule ameua? Jamani, najulia wapi mimi? Nashinda nyumbani kwangu, nikiamka naenda kwenye mambo yangu. Nitajulia wapi? Alafu Mapombe, mimi mambo ya kwako na mambo ya familia yako hayanihusu. Nina mambo mengi hivi hivi yananisumbua akili yangu. Mimi najulia wapi mambo? Samahani, wewe pambana na mambo yako, mimi niache.
Sofu.